We therefore wish to encourage all parties and citizens at large to refrain from destructive demonstrations and instead commit themselves to the path of dialogue as the only way of resolving political and social issues affecting our country in order to reconcile an inclusive nation.
Ni usemi huu kutoka kwa viongozi wa kanisa la Kikatoliki waliosema kuwa maandamano yanaleta uharibifu mkubwa wa mali ambao umekanushwa na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya.
All people of goodwill.
Kupitia barua waliyoweka kwenye mitandao yao ya kijamii, wanaazimio wakisema kuwa maandamano yao ni ya amani, wakiwalaumu maafisa wa usalama kwa kuchochea ghasia zinazoshuhudiwa wakati wa maandamano. Na kuhusu suala tata la ukaguzi wa seva za IEBC, wanaazimio wakisema kuwa hatua hiyo itasaidia kuonyesha kuwa walishinda uchaguzi uliopita, hapa wakiwakosoa maaskofu wa Kikatoliki waliosema kuwa uchaguzi ulikamilika.
As a constitutional democracy, we have to respect court decisions, and where one disagrees, he or she should seek a non-violent legal review of the judgment. This is the only way we can preserve the integrity and unity of our beloved country.
Kwingineko, katika hafla ya uzinduzi wa miradi katika kaunti ya Meru iliyoongozwa na Rais William Ruto, kinara walio wengi bungeni Kimani Ichung'wah akikosoa barua hiyo ya Raila akisema kuwa maandamano ya Azimio siyo ya amani, akimtaka kuleta malalamishi yao kwenye meza ya mazungumzo.
When that server is opened, my brother Raila Odinga, you shall know the whole truth, and that truth will set you free. That on the 9th of August 2022, the people of Kenya elected William Samoei Ruto as their president for a term of 5 years. And that is why we have asked you to join the rest of Kenya in maintaining peace and ensuring that if you have issues, bring them to the table. We discuss all the issues you have. Do not take your issues to the streets. Do not take your issues to demonstrations that are violent. And I have seen you deny that the Catholic bishops are characterizing your demonstrations as violent.
Dennis Mwendwa, Undugu TV.